Kwenye soka leo, miongoni mwa vitu vinavyozungumzwa sana ni kuhusiana na mchezaji au mshambuliaji wa Simba Sports Dejan Djordjevic, raia wa Serbia, kuondoka nchini akiwa amedumu kwa siku 53 tu katika klabu ya Simba Sports akiwa amesaini mkataba wa miaka 3. Mchezaji huyo ameondoka kwa madai kwamba Simba wamekiuka baadhi ya taratibu zilizomo katika mkataba wao ambao wamekubaliana, hivyo ni kama Simba wameterminate contract. Lakini kwa upande wa Simba pia kupitia meneja wao idara ya habari na mawasiliano Ahmed Ally amesema mchezaji huyo ni yeye ndiye amevunja mkataba kwa sababu kwa siku 53 au miezi miwili toka amesajiliwa huwezi kusema makubaliano hayajafikiwa, kwa sababu walikuwa na nafasi au na room ya kukaa mezani na kusema kitu fulani hakijakamilika kirekebishwe, kitu fulani hakijakamilika kifanywe kazi sawa sawa. So wengi wamekuwa wakitoa mawazo yao kuhusiana na kila kitu, kila mtu ametoa mawazo tofauti tofauti kuhusiana hivi. Mchambuzi wa soka Edo Kumwembe ni miongoni mwa watu ambao wametoa mtazamo wao kuhusiana na kinachoendelea, lakini Edo ametoa mtazamo tofauti kidogo na pengine wengi wametarajia. Edo kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika haya. Ameposti picha ya afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Barbara Gonzalez na kuandika ujumbe huu: ninachohisi ni kwamba sio kwamba huyu mrembo na wenzake wanamtaka Dejan. Nadhani wamemuweka katika mtego kwamba yeye ndiye avunje mkataba ili wasimlipe. Ndo maana wakatoa ile taarifa. Akili nzuri, mzungu sasa avunje tu mwenyewe. Na kama ikitokea hivyo itabidi ailipe timu. Nadhani hapo wakutane waamue aondoke bila ya mambo ya kulipana. Uwanjani hajaacha pengo kwa sababu hakufikia matarajio makubwa, lakini binafsi naona ana kitu na positioning yake ni nzuri. Hayo ndio mawazo ya Edo Kumwembe kuhusiana na Dejan. Lakini Yahaya Mohamed Mkazuzu ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM na mtangazaji wa muda mrefu katika vipindi vya michezo, yeye ameandika tathmini au wastani wa Dejan kudumu na timu atoka hapo amemfahamu. Wastani wake mara nyingi kudumu na timu ni miezi 6, ndio ambapo anadumu na timu muda mrefu, na katika umri wake wa miaka 28 amecheza vilabu 11 tu. Yaya imeandika hivi: mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Dejan Djordjevic katika safari yake ya soka mpaka sasa amehudumu katika jumla ya vilabu 11 na kati ya hivyo vilabu amevitumikia 6 vya nchini kwao Serbia. Katika karia yake yote klabu pekee aliyodumu nayo kwa muda mrefu ni Teleoptik pamoja na Vdović, alidumu kwa kipindi cha miaka 2 na hizi ni klabu za nchini kwao Serbia. Watson Dejan Djordjevic kudumu na timu katika klabu moja ni miezi 6 mpaka mwaka mmoja, lakini kwa Simba amehudumu kwa miezi 2 pekee. Hapa ni OTV Sports Update. Jina langu ni Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.